Welcome to Zambia International Rally.
Bwana, mambo vipi? Ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Racing Show. Ni Jumapili nyingine ambapo tunakaa hapa kwa ajili ya kuangalia yale yanayojiri. Kumbuka tupo katika ile ARC series ambayo ndio inaendelea na tupo katika mzunguko wa 6 sasa hivi, na tuko hapa nchini Zambia. Tupo katika jiji hili la Lusaka, tukiwa tumeweka kambi hapa tukijaribu kukuletea wewe ambaye ukupata nafasi, sio kwamba umeshindwa kuja, lakini ukupata nafasi ya kufika hapa. Mimi naitwa CaptainMike Malue, nimekwambia na timu nzima ya Racing Show tutakuwa hapa tukikupa vionjo ya vile ambavyo vinaendelea katika jiji hili la Lusaka. Pamoja nami nitakuwa naye David Matete, the navigator.
Yes, ambie.
Niambie professional navigator.
Poa kabisa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Ah, good to see you bro. Niko vizuri kabisa. Mambo mazuri.
Naam, tuko hapa, tuko Radisson Hotel ambapo ndipo HQ ilipo na ndipo ambapo tutakwenda kwenye ceremonial start muda mchache ujao. Lakini kikubwa ni kwamba unaweza kuona Parc Ferme hii, gari ziko tayari hapa. Matete, ziko gari ngapi umezihesabu?
Ah, gari zipo 17 na zingine zinakuja.
Gari 17 ambazo ndio tutazishuhudia kwa siku ya leo.
Yes. Yes. Zote tutazishuhudia katika siku ya leo. Yes.
Baada ya ceremonial start tutakwenda kwa ajili ya practice pale Lusaka, wanaita Lusaka Motor Sports Club.
Club, yes.
Lusaka Motor Club ambapo panajulikana kwa jina la Zambia Lusaka Playground ambapo ndipo shughuli nzima itafanyika.
Motor Club, Playground. Yes.
So mimi nakusihi tu uendelee kuwa nasi hapa ili uweze kujua nini ambacho tumekuandalia, tumekuletea. Unaweza kuona madrivers, unaweza kuona manavigator wakiwa wanapita pita hapa, wana shake hands, lakini timu Uganda wameshuka kwenye van hapo, umeweza kuona wakiwa wako full muziki. Hawa jamaa Uganda wamesafiri kutoka Uganda Jumapili, yani ni kama siku 3-4 walikuwa barabarani
Zote hizo wametumia kwa ajili ya event.
kwa ajili ya kuja kuangalia hii ARC na kuwasupport madereva wao kama Innocent Bwamiki pamoja na Jas Mangat.
Hicho ni kikubwa sana ambacho nakuona passion ambayo wanao, wamesafiri all the way kuja kuona Jas Mangat, Bwamiki na pamoja na Yasin pia, ingawa Yasin naye Mtanzania yupo huko, yani hapo katikati, lakini the energy ambayo wameileta ni kubwa sana na tutashuhudia vitu vizuri sana kutoka kwa hizi timu.
Kwa Mtanzania Prince Nyerere, mjukuu wetu wa taifa, sisi Racing Show tuko hapa kwa ajili ya kumsupport. Ana bonge la vibe ambalo utakuwa nalo hapa.
Vibe lote liko hapa.
Endelea kuwa nasi hapa baada ya muda mchache ama upate tu kionjo kidogo, tunasema yani so break, yani tunakupa tu the flavor alafu the montage, just a montage kidogo wakati tunaweka mambo sawa.
Touches tu. The touches tu kidogo, alafu baada
Naam, hizo ni montage tu ambazo tumekupa kiduchu kulingana na the way ambavyo siku hii inaanza. Tuanze kwa kwenda kuangalia nini ambacho tunategemea kukiona, lakini kikubwa tuangalie participation ya madereva ambao wako hapa. Matete, tukijaribu kuangalia vibe la madereva ambao wako, tuna hivyo 9 za kutosha, tuna hivyo 10 moja, Na R5 4, the competition hasa zile top 3 ambapo tunamwangalia Yasin Nasser, tunamwangalia Karan Patel pamoja na Jas Mangat. Ni gari zote zimepishana pointi tatu tatu. The competition unaiangaliaje?
Yes, top 3 ni ya moto sana. Yani you can imagine pressure ambayo ipo ni kubwa sana. Yani sasa hivi kila driver ana admit kwamba hii ni tight ambayo ni ngumu sana. Anything can happen. Ndio maana unaweza kuona kila driver ana strategy timu yake. Karan Patel anakwambia "I thought it was easy," lakini sasa hivi ngoma imeanza kuwa ngumu. Yasin Nasser anasema wamekuja kwa tahadhari zaidi. Jasi naye yupo katika pressure hiyo hiyo ambayo unaweza kuona. Kwa hiyo point hizi tatu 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 hadi sita zimefika, gap yake ni ngumu sana, na tunaweza kuona championship yao ipo very very tight. Na tukija hasa kwenye hizi group N cars, Bwamiki yuko hapo pia, mjukuu wa taifa Prince pia yuko hapo, na Amza pia naye anaenda championship ya junior pamoja na Prince. Kwa hiyo kila sehemu ni tight kabisa, na naweza kuona kwa pressure hii tutapata rhythm nzuri kabisa, tutapata driving bora kabisa, na I hope tutaenjoy kama kawaida.
Kwa kugusia kidogo, tunamwangalia Leroy Gomes anaingia kuharibu hali ya hewa hapa.
Yes, Leroy yeye hana cha kupoteza hapa. Alikuwa kwenye off and on, wamefanya preparation ndani ya wiki. Haikuwa rahisi ile mwenyewe anasema, lakini yes, wamefika hapa na yupo kwa ajili ya kutoa kitu. Anasema amemiss hii kitu, lakini hiyo ndio pressure ambayo anaweza kutoa, na tukamuuliza anasemaje, anasema atakuja kukichafua kweli kweli. Sasa uki close ambayo yupo yeye na Karan ni ya karibu sana kwenye pace ukilinganisha na Jasi pamoja na Yasini. Kwa hiyo sijui itakuwaje, lakini I hope tutaenjoy sana. Sio Leroy yule ambaye tulikuwa tunamuona alipocheza kwenye strategy zilizopita. Huyu atakuwa tofauti sana na atafanya vitu vikubwa. Mi ndo navyohisi.
Wakati tunakwenda kwenye, kabla tujakwenda kuwasikiliza ma drivers and navigators, kusikia kile ambacho wao wamejiandaa kwa siku hii ya leo. Yupo bwana mdogo Seti ambaye alikuwa kwenye rally school. Tunategemea kuona kitu tofauti hapa atakuja kukifanya. Nimeona some video akiwa anafanya practice, it's amazing. Lakini the all families wako hapa, kina Tikli wako hapa. Nini tutegemee kuona kwenye tunapoenda kuangalia practice na qualifying stage?
Yes, mambo yalikuwa mazuri sana. Clever amesema atafanya vizuri zaidi kwa ajili ya watu, atatoa entertainment nzuri kabisa na timu ya All kwa ujumla. Lakini kwa Seti tumepata taarifa kwamba FIA wamempiga kidogo kwamba bwana, huu mchezo wa wakubwa, kwa hiyo hatocheza kwa sababu the all event bado inaangaliwa na ARC, lakini tunaweza tukamuona katika event zingine ambazo zinazokuja. Hizo ndio taarifa ambazo tumezipata kwa sasa, lakini the team bado ina energy ya kufanya vizuri zaidi na Cleverly, the team yote bado unaona wana pressure na wataenjoy zaidi kuona kwamba wamerudi katika mchezo.
Naam, anyway, tuende tukasikilize madereva wanasemaje. Naitwa CaptainMike Malona, team nzima Racing Show. Endelea kuwa hapo hapo ulipo. Mambo ni mazuri sana hapa Lusaka nchini Zambia.
No, likewise, it's great to see you guys again and great to be on the Racing Show again. The number one sports show, guys, in Africa. No, thank you guys. Thank you for coming again. Look, we're only doing one race in the ARC this season, and we really weren't prepared for it. But look, rally, it's a switch on, switch off. We have to just switch on to rally mode and you switch off when you're not. So, we haven't been doing as many rallies as we would, but you're always ready. You'll be a bit rusty, but you'll clear them out very quickly. Hopefully, just in the qualifier, we'll dust it up and we'll be back and ready. Same roads, they're good. We're familiar with them. I think also, a couple of the foreign crew are familiar with them because they've raced on them before. So it's good. They're good, very fast stages. Full attack and have fun. Drive foot flat and enjoy it. Like I said, it's rally is, you form big families in rally, and it's about having fun. It's camaraderie. Look, when you compete in any sport, there'll be a winner, there'll be a loser, and you want to try and win. But at the end of the day, you have to have fun. And if you're not having fun, then you step aside and find something that will give you satisfaction and fun. For us, we love rally. So we have to have fun first. And whatever the results come out, we'll see those results as they come.
Well, it's been a long time since we've seen you guys, and I guess I'm actually a bit excited. At first I was, not wanting to do rally at one point, and then it's like, you know what? We can't let the fans down, can't let the country down, and of course can't let the Racing Show guys down, because obviously you guys are going to come and interview us and all.
We have to come.
No, welcome to Zambia. Look, Mike, I'll be honest, the preparations went well and all. In fact, for the whole team, in a week we actually pulled it off, of getting ready and all. I got I found no problem with my car, so I think we should be good to go. Looking at the stages, I think Chatanel seems to be a much more smooth stage and off high speed, so we're okay on there. Bull is a bit rough, and Waterfall is pretty much good. So we'll manage, on the rough ends we'll manage, but we'll push where we can. I mean, like I saw there's extra Evo 9s here, so yeah, it's a battle of Evo 9s.
Yes, but
We don't have to worry about R5s and all. That's not where our fight is. But it's just mainly to have fun and have a good time and all, and not let our fans down and all I get there, and at least represent the country. For the fans, I think if they come and all, they'll enjoy themselves. But I think with a shakedown, it'll be pretty interesting again and all I get there. I mean, we used to it and all, but I mean, for the foreign crew, it may be short and all I get there, but it can be a little bit tricky at times and all I get there with the way some of the things are, but I think we'll all have a good time. So we're not really going to do shakedown. What we're going to do is actual qualify on our side for the locals. So the foreign crews will do their shakedown, and then we'll do our qualify. And that will actually count towards our seeding and our positioning on our nationals. I'm not too sure about how it will seed out for the foreign crews or the ARC competitors. You know, usually I manage my fights and all I get, and I always tell guys, no, I'm going to be conservative and all, but this one here is like mixed feelings, mixed emotions, because we know that there's some bits that we have to manage, and bits, and in the end it was like, you know what, if we aim for fun and all manage, because right now the main aim with my co-drivers, we haven't finished many races this year. And the idea was, look, let's go for a finish because it's 2 days, so we don't want to fall behind on day one. Obviously, we want to push and all I get there, but we're not going to take silly risks. But we want to give a show, at least, you know, where the fans are, we'll push as hard as we can, give the fans a show, and the rest of the stage, we can just go Sunday driving and all that there.
We push out, you can go. Yeah, just cruising.
But no, actually, we don't want to fall behind on our times and all, but the main idea now is to have fun and all I get there. But not so much, too much on the management where I'll be conservative, but it's going to be a mix and match.
Yeah.
And I think that's how it's going to be. Just choose when to fight, choose your battle rights. Well, I'll be honest, right now, it hasn't been given that big pop sound and all I get there.
The car looks amazing.
It's been random and all I get there because of the way it was mapped and because of the sequential. So I do believe that maybe one of my switches is not active, but we'll see what happens. It's got a different idle, different sound and all I get there. But we're hoping that it will do the popping sound for the fans like it usually does.
Good luck and we can't wait for that.
Yeah, okay.
Cheers.
All good, just hot. Yeah, it's very hot here. So FIA regulations have, they're not allowing me to enter this race. So the national championship I can enter, but the ARC events and events to do with FIA I can't enter because of the regulations, yeah.
He's doing really good. He can't enter this rally because it is an FIA event and it's been observed by FIA. So for this event he'll sit out, but definitely in the next national he'll be back in the car.
Yeah, next event, because I'm itching so much to drive, the next event that we have, we're going to have 100% push, just because, yeah, I want to get back into the car and race, but yeah.
Tuko hapa bado tunakimbizana hii ARC2 Championship. Na saa hizi tumesimama tuko wa pili nyuma ya Mangat na point 18. Sasa na Nyerere ako nyuma yetu na point 21. Sasa tuko hapa kuongeza, yani tuongeze, tuko hapa tunataka yani tukiwa watatu tunapata point 21 tunampita Jas. Ya, tuko sawa, tuko wazima, gari iko sawa. Wacha tuone barabara tumefanya reki vizuri. Wacha tuone chenye kinatokea. Mungu ndiye anajua sana. Kwa hii rally yenyewe ni ndefu na barabara zenyewe sio nzuri sana. Yaani kwenye practice hapa na qualifying hakuna sana. Yaani tutaenda tu hivyo hivyo alafu tuanze kesho.
Yeah, nashukuru ilikuwa safari ndefu kweli. But nashukuru tumefika Zambia, wametupokea vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mashindano. Gari iko 100%, iko sawa kabisa. Tunasubiria tu tuone kwenye qualifying na free practice hapa itaendaje. Recce tumefanya, stages zilikuwa nzuri. First time here, kwa hiyo challenging kidogo kwetu kwa sababu hatujazoea stages za namna hii, twist kibao. Tunapambana lakini hivyo hivyo. First strategy ni rahisi, yani keep it on the road, no any silly mistakes. Yeah, just take it easy.
I like the challenge. Problem is always looking for problems. So let's see. The R5s have their own game here. So aim is just to, if we get fourth overall, look for third some places. Last year I had some issues here. I was podium in Tanzania and podium in Rwanda. But I didn't really do very well in Zambia because I had issues with the car of it being on front wheel drive with the sandy stages. So we got through, but I think we finished 6th or 7th. But nonetheless, I love the rallying. The people in Zambia have been very welcoming to us and full of good sportsmanship. The aim is to always we have to enjoy ourselves, let some steam off, and let's see, we'll know in the first few stages where we lie. Yeah, certainly it's made the championship very boring, and I don't know why Rio isn't here, but that's just how it is. So yeah, it's made it a bit more tougher for me, but it's okay, it's fine. I like challenge.
Well, you know what they say about rally, it's not over until it's over. So we have a good gap after Burundi and Rwanda, but we'd like to keep a distance between us and the guys who are closely following us up. So for us, it'll be a pretty much clean drive and get to the end. Like you said, it's a mix of everything. You've got the straights, you've got the twisty, you've got the rough, you've got the smooth. It's now for the driver to have a good balance on how to keep a good momentum between all the conditions.
You know, I'm sitting in for Mr. Ali Katumba, yeah, who usually navigates Yasin Nasser. He went back to school and he wasn't able to move with him. So since I was not having a seat, I was called upon to come and help. Well, I came to Zambia for the new experience. I need the seat time. I need to explore more, especially on the ARC, to try and collect as many points as possible. If I can collect the maximum 30 points from Zambia, it will be a plus plus for the team. Apparently, I have not tested. It's going to be my first time to sit in the car here in Zambia. But from what we did in the recce, the stages are so fast and seemingly technical. So we shall take each step at a time. It's a learning process that never ends.
Well, hopefully the battle is not as epic as last rally. It was a bit too close for comfort in Rwanda. But let's see, Jas is getting familiar with his car. It's making him give us some good competition, which is also very, very fun compared to just driving on our own. And Yasin also has been obviously improving. As you know, the more you drive, the better you get. So my seat time in this car is a lot more than them, so we'll give them the benefit of the doubt and let them get their seat time, and hopefully the pace will increase proportionally. And we have Leroy also, who is here with his Ford Fiesta. Obviously is familiar with the routes, and hopefully he's a spanner in the works and gives us some spacing in the championship points. So let's see. Not so much different in terms of roughness. Still driving around in big circles, and yeah, a few different stages. So yeah, some more technical than last year, but we are looking forward to the technical stages. That's where I feel we are more capable to increase the lead, as opposed to driving in open roads and straight roads. So hopefully we are able to get some good stage times as opposed to our competitors in the technical stuff. Let's see. Yeah, he has nothing to lose, so he'll definitely try to win. But hopefully we'll still maintain that we are the fastest crew in the championship for now. This will definitely, hopefully, prove it. So let's see. We want to win every stage from qualifying up till the end. So that's the aim. Hopefully we can do that. As always, yeah, foot down, sideways, some drifting, some show for the crowd. But we want to at least win and choose our start position for tomorrow. So, sideways is not always fast. I think when the car looks slow, it's actually the fastest when we compare, when we check our timing. So we'll see. We'll try and do a bit of balance, a bit of sideways and a bit of good time. Yeah.
Preparations are all going well. Everyone is ready. We are ready to see and what's going to happen. We will. Hoping to end the shakedown on a good note, so that we have a good start time tomorrow. That's our strategy. And then for the rally, take it easy till we reach the last stage. I think last three stages, yeah, we're going to up the speed. The first stages first will take time, but we're going to max it in the last second leg.
Well, on the two category, I'm leading. The two other guys are new. The first rallies, they're rookies, so we'll see. We'll try and maybe chase the GC8 there.
So you're legend into that. So it's going to be very clean run.
Yeah, we just want to keep it clean and yeah, just hope for the best. Try and get to the finish.
Yeah, as usual, we are well prepared. The car is ready. We did recce, something new for us this time round with the new car exactly. We did these stages, one of them in 2019, so with the GVB at that time. So yeah, let's see how Nemo will perform, but we are well prepared. And I have Kamya now on board. Due to unavoidable circumstances, Ali had a commitment to go back to school. So we'll be driving for the rest of the events with Kamya. I think we'll be fine, no problem. We don't feel anything bad about it. It's part of rallying. Whatever mishap we had in Rwanda, we took it positively. Yes, now it's a tight marking for all of us. And we'll just take more cautious this time round, but keep pushing also. You can't just stay behind. So you will just keep trying and see what we can do best. Back in Uganda, we say it's called katogo because it's mixed with everything, yeah, beans, rice, and everything is mixed in one plate. But you see, the thing is that let's go and drive it. We've recce'd it well. We have the notes, we've perfected the notes well. So let's go drive it, and then we see how it goes for at least day one. And then we can re-strategize for day two, or the first three loops, and then we re-strategize again and see how it behaves.
The plan, we have no plan. We discover the car again, so no plan for the week. Okay, if we can have fighting with Karan, we fight, but we have no plan, just to enjoy and learn the car again for the next year. It's completely different than Rwanda, but okay, it's similar than Europe for bull stage and waterfalls. So I know a bit the track. So okay, I put all my experience in the pace note. So I think we have a very good pace note for these 2 days. So we'll see what we can do.
Blacksmith Racing Division. All right, McDonald's Yanga. Ladies and gentlemen, show some big love. Mutesi Makoloe, Malichulu, car number 3. This one is Subaru Impreza. I was about to say Mitsubishi. Subaru Impreza N16. That about just does it for now. Let's make way to showgrounds.
How are you, brother?
Okay.
Yeah. Good to see you once again. We're back in Zambia, and we were off and on, but at least finally you've made it.
We're here, yeah. No, it's been a chaotic few weeks, but at least we're here, and now we can focus on racing.
How is it?
Let's finish the racing, and then we can get back to the politics later. I think Chardonnay is the stage to drive in. It's a very tricky event, especially if it rains, it might catch some people out. So we're going in with a sensible approach. We don't want to go too fast, too slow, but just be behind the R5s, right behind the R5. Yeah, no. For the fans, I always give them a good show. So in Showgrounds, expect everything. I'll be going for it. They are even the R5s we can reach.
Send it, and we are looking for that.
Thank you so much. Thank you so much, guys.
Na mtazamaji wa Racing Show, mambo ni mazuri hapa Lusaka nchini Zambia, katika Zambia International Rally ARC mzunguko wa 6 Africa Rally Championship. Tumeweza kusikia kile ambacho wamezungumza madereva, manavigata, nini ambacho wamejipanga katika qualifying stage. Hapa tuko service park kwa sasa hivi, ambapo tumeweza kuona ceremonial start kule, tumeweza kuona list ile ceremonial start, Karan ameanza ka number 1, lakini pia tumeweza kusikia kile ambacho madriver navigators wamekizungumzia kuhusiana na recce, wamezungumzia kuhusiana na qualifying stage, preparation yao kwa ujumla, the top 3 ile ambayo criminal kwenda kuangaliwa, lakini hata sisi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na uwepo wa zile R5 4, Lakini pia tunaweza kuangalia kuna Evo 9 vile vile kama sita hivi.
Yes. Yeah, kweli kabisa. Tumeangalia, tumezungumzia kwa upana mkubwa kabisa kuhusu ARC category ya jinsi drivers walivyotoa vitu vyao na kila mtu alivyoonyesha kwamba katika qualifying au katika stage nyingine anafanyaje.
Racing Show with Captain Mike.
Yes, kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kuona jinsi gani drivers wapo tayari kuonyesha kitu fulani kuanzia kwenye practice, kwenye qualifying na hata kwenye shakedown kwa locals.
Adnan Din.
Na pia tumeweza kuona na wanavyosema kwamba stage kama ya Chatonel ndio stage wanaona ndio proper, yani ile ya kutoa show au ya kuentertain, na kwao itawapa advantage sana. Kwa hiyo it's a good game ambayo unaweza kuona, na hata Leroy Gomes kuna kivuruge pale kati, kwa hiyo tunategemea pressure na time itakuwa nzuri sana.
Nimemsikia akizungumzia kwamba yeye hana anachopoteza na tuko tunasema kwamba tunategemea kuona atakwenda full flat out, yani sio yule Leroy ambaye tulikuwa tumemuona kwenye champion, very strategic.
Strategically,
Sidhani kama ana strategy kama alivyoweza kuzungumza yeye mwenyewe.
Yes, nimeona kwamba anasema full thought out, kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakitegemea. Kwa hiyo vitu vikubwa sana naweza kuona kama mwaka jana ile ilibidi ucheze vile kwa sababu ya kuhakikisha kwamba unamaliza, lakini sasa hivi iko chini pale, lakini top 2 3 cars ndo zipo katika competition zaidi, lakini yeye ana advantage ya play background, ana advantage ya gari, anajua barabara, anajua nini na reki pia ni vitu ambavyo wanavijua stage zote. Kwa hiyo kwake ni advantage kubwa sana, na kama alivyosema, yani ana cha kupoteza sana sana kuwapa push kina Karan, kina Jasi pamoja na Yasin.
Nimemwona Joseph Kamya amezungumza hapo, yupo kwenye new team kutoka Pilipili Rally Team nao ameingia kwenye Moli Racing Team. Anakwenda kutengeneza chemistry tofauti tena nyingine kwa Yasin Nasser ambaye yupo katika leading ya hii ARC. Kwa wewe jinsi ulivyomsikia na the pace yake akiwa na Jas Mangat anakwenda kuwa na Yasin Nasser, nini ambacho unakiona kwa James Kamya?
Ninachokiona ni kwamba kuna experience zaidi ambayo anaenda kuipata Yasin Nasser kutoka kwa Kamya. Na pia kingine kuna added advantage ambayo ataipata Kamya kutoka kwa Yasin, kwa sababu kwa namna yoyote ile Joseph Kamya atarudi kwenye Hyundai R5. Kwa hiyo hajawahi kukaa kwenye ile gari, lakini kwa hizi rally moja au mbili atakazocheza na nani, ni kwamba inaonekana kabisa akirudi atakuja na kitu fulani kipya ambacho Jule Sentafeg amekiacha.
Hivi alishawahi kukaa kwenye R5?
Nani hajawahi kukaa, hii ndio first time, yani hajawahi kukaa nyumbani, ameenda kukaa ugenini.
Kamya? Ugenini.
Ni kitu kizuri na very strange, na tunashukuru kwamba bado yupo kwenye timu. Kwa hiyo na experience ya Yasin Nasser ni nzuri zaidi kwa sababu wote wamecheza at a maximum rallies kwa Uganda. Kwa hiyo ile rhythm ya kiuganda Uganda wanayo. Kwa hiyo hakutokuwa na mabadiliko sana kutoka kwa Yasin.
Alafu Kamya anapita, unaona amependeza kidogo naye.
Yani mtu asemwi, yani
Umemwona amependeza pendeza na uniform ile.
safi kabisa, yes.
You look good in your uniform, man.
Kwa hiyo hicho ndio tunachokiona. Advantage itakuwa kwa wote wawili, watafanya show nzuri na bila shaka watatupa kitu.
Naam, tuko hapa ni Service Park, lakini ndio ambapo tunakwenda kuiona ile stage ya qualifying na practice, kwa maana hapa ni Lusaka, wanaita playground.
Playground, yes.
Yes, so unaweza kuona gari tayari zimekwisha ingia, ziko holding pale, zimekaa zinasubiria muda ili zile gari za ARC ziweze kuanza katika ile practice time.
Practice, yes.
Unafikiri kwenye practice kwenye raundi ya kwanza na ya pili, inategemea the way watakapopewa, nini ambacho unategemea kukiona kwa zile ARC car?
Sitegemei watafanya vitu vikubwa sana na sitegemei kama kutakuwa na maximum service hapa. Mara nyingi washa seti gari siku nyingi, lakini watafanya tu touches ndogo ndogo ambazo wanahisi kwamba zitakuwa zinaweza zikaongeza inputs, kwa sababu wakishamaliza hapa pia wana service ya kutosha tu ambayo Itajaribu kuadjust labda suspension au nini au nini au nini. Kwa stage hii ilivyo, inataka kuleta picha na Chatonel au na stage zingine ambazo ziko zina Mickey Mouse tight ni nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kitu fulani wataongeza, lakini pia kuna touches fulani zitakuwepo, lakini sio kikubwa sana ambacho unaweza kukiona.
Anyway, twende tukasikilize baadhi ya wadau kulingana na kile ambacho tutakiona katika qualifying stage. Jicho lao wao wanaangalia nini kwenye practice kabla tujakwenda kwenye qualifying. Tupate wadau wachache wazungumzie the way ambavyo practice imefanyika na wana expect nini kuona katika qualifying. Tunajua kwenye qualifying pale wapo watakao push kukimbia kwenda kusweep
Wapo watakao push kama Karan kashasema, kaweka clear kabisa. Mimi nitajaribu kutoa show, lakini pia nitahakikisha na kuwa namba moja kusudi nichague Anaanza lini kwenye leg 1.
position. Na hii ndio Racing Show na tuko hapa Lusaka, tuko nchini Zambia tukikuletea Africa Rally Championship ama Zambia International Rally. After break tutakwenda kusikiliza wadau wale ma rally addict wanasema nini, opinion yao ikoje kulingana na the way practice walivyoiona.